Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya. Watu wengi wengi sana wanakufa bila ya hatia, inasikitisha. Nasi wengine roho juu, hatujui tutaishi vipi maisha yetu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Dr. Tedros Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, katika ujumbe wake kwa njia ya mitandao ya kijamii amemshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kuhusu umuhimu wa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa wahitaji zaidi katika sera na mikakati ya kinga na tiba dhidi ya virusi vya korona. Baba Mtakatifu anasema mambo makuu yanayopaswa kuzingatiwa na viwanda vitakavyozalisha kinga na tiba dhidi ya virusi vya korona ni ushirikishwaji, kipaumbele kwa maskini, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, pamoja na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote. Dr. Tedros anasema gonjwa la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona linadhihirisha kwamba jumuiya ya kimataifa haina budi kuhakikisha kwamba afya kama haki msingi za binadamu inatekelezwa kwa dhati na wote, na kamwe isiwe ni haki kwa watu wachache tu ndani ya jamii. Janga hili la virusi vya korona iwe ni fursa ya kujikita katika mchakato wa ujenzi wa ulimwengu bora zaidi unaosimikwa katika usalama na usawa kwa ajili ya wote. Suluhu ya changamoto ya janga la virusi vya korona kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba jumuiya ya kimataifa inapata chanjo dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimeipigisha dunia magoti, sanjari na kuganga pamoja na kutibu virusi vikubwa ambavyo ni ukosefu wa haki jamii. Baba Mtakatifu Francisko anasema itasikitisha sana ikiwa kama chanjo dhidi ya virusi vya korona matajiri watapewa kipaumbele cha pekee. Hii ni kashfa ya mwaka kuona rasilimali fedha ya umma inaelekezwa zaidi katika kufufua uchumi na hivyo kuendelea kuchangia ukosefu mkubwa wa fursa za ajira badala ya kujenga uchumi fungamani unaotoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, sanjari na utunzaji bora wa mazingira. Ikiwa kama janga la homa kali ya mapafu litaendelea kuongezeka maradufu na waathirika wakuu wakiwa ni maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, kuna haja ya kusimama kidete ili kufanya mageuzi makubwa kwa kufuata mfano wa Kristo Yesu, daktari na mganga wa upendo wa Mungu ambao ni fungamani. Yaani, huo ni upendo unaotibu na kumganga mwanadamu kiroho, kimwili na kijamii. Baba Mtakatifu Francisko anakiri kwamba jumuiya ya kimataifa imeingiwa na wasiwasi mkubwa kutokana na madhara makubwa ya kijamii ambayo yamesababishwa na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Watu wengi wanaonyesha ari na mwamko wa kutaka kurejea tena katika shughuli zao za kila siku pamoja na kuendeleza shughuli za uchumi na uzalishaji. Lakini haki jamii na utunzaji bora wa mazingira ni mambo msingi yanayopaswa kuzingatiwa ili kujenga na kudumisha uchumi fungamani na shirikishi hata na maskini. Lengo, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni kuondokana na falsafa ya misaada isiyokuwa na tija wala mashiko. Jumuiya ya kimataifa inahitaji uchumi bora utakaosaidia mchakato wa kuzalisha nafasi za ajira na wala sio uchumi ambao unageuka kuwa ni sumu na hatari kwa ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Uchumi usaidie maboresho katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kumbe upendeleo kwa maskini ni hitaji la maadili kijamii linalopata chimbuko lake kutoka kwenye upendo wa Mungu unaopaswa kuwa ni dira na mwongozo wa sera na mikakati ya shughuli za kichumi, ambapo binadamu na mahitaji yao msingi wakipewa kipaumbele cha pekee na maskini wakiwa ni kiini cha sera hizi. Mchakato wa kuganga na kuponya magonjwa haya upate chimbuko lake katika upendo wa Mungu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini kama kielelezo cha matumaini yanayokita mizizi yake katika imani, na kwa njia hii kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na ulimwengu bora zaidi. Mwenyezi Mungu awajalie watu wake neema, nguvu na baraka ya kuweza kutoka katika janga hili wakiwa wameboreka zaidi kwa kusoma alama za nyakati na kujibu mahitaji msingi ya watu katika ulimwengu mambo leo.
Tunakuomba, Ee Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi